Na magoli matatu. Prince Mpumelelo Dube anaibuka kuwa mchezaji bora na anaibuka na mpira wake hapa katika dimba la KMC. Nasoro, Yanga mpira umeutazamaje?
Mpira kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kupata pointi tatu. Ila kuna siku uliwahi kunihoji nilikwambia katika ligi hii HATRICK ya kwanza anaenda kufunga Mpumelelo Dube. Leo umeiona? Ndio mfungaji bora wa ligi hii. Ndio mfungaji bora wa ligi hii kwa sababu nilikwambia mechi 10 Dube hana goli. Ila HATRICK ya kwanza kwenye ligi hii anaenda kufunga Dube. Bahati mzuri leo siku ya kwanza tunacheza uwanja wa KMC. Na ndio Dube anafunga HATRICK ya kwanza ndani ya msimu huu. Hakuna mtu yoyote aliyofunga HATRICK ndani ya msimu huu. Kwa hiyo kauli yangu imekuja pale pale na naweka kauli nyingine. Sawa? Kauli nyingine nayoweka mimi. Si ushaelewa? Dube ndo anaenda kuwa top scorer wa ligi hii. Si ushaelewa? Dube ndo anaenda kuwa top scorer wa ligi hii. Nilikwambia Dube atakuwa lazima, hawezi kufunga mtu yoyote HATRICK, lazima aanze kufunga Dube.
Nasoro, maombi yanafanya kazi, dua zinafanya kazi sasa hivi.
Sio dua na wala sio maombi. Jafeti, niliwahi kukuambia hakuna mtu yoyote atakuja kufunga HATRICK ligi hii zidi ya Mpumelelo Dube, ndo atakuwa wa kwanza kufunga HATRICK, wengine watafuata.
Uliona nini?
Unalikubali?
Uliona nini? Kwa sababu ni kweli ulithibitisha hiyo kauli na imetimia. Mechi yake ya kwanza tu anafunga goli 3 na ulisema atakuwa top scorer. Safari imeanza sasa.
Nilichokiona kwa Dube, Dube ni striker tofauti na mastriker wengine. Dube anakaa kwenye njia, Dube ana control, Dube anapunguza, Dube anatoa pasi. Sawa? Kama anaenda na staili hii, anaenda kufikisha goli 20 ndani ya msimu huu.
Do.
Haina shaka Dube usifananishe na wachezaji waliokuja Tanzania waoneshe watu wa Tanzania kuvaa vilemba. Kwa sababu kuna wachezaji wamekuja Tanzania wanawafundisha watu kufunga vilemba.
Sio maombi ya mchungaji ameanza kusaidia.
Kwa hiyo hata Yanga wamefanywa maombi.
Haujaiona picha ya Dube?
Si Dube?
Dube.
Dube si baada ya kuombewa amefunga ligi ya mabingwa.
Nakuuliza, unasema Dube kafanywa maombi. Yanga zilivyokuwa tumefungwa, amani mchungaji watufanya maombi.
Nyie mkwenda?
Hilo pila Jerumani babu lishaanza pila Jerumani, gusa twende kwao.
Gusa achia.
Gusa achia twende kwao, mpira Jerumani, Jerumani mashine hiyo.
Ndio.
Kilichobadilika kwenye game ya leo ni nini?
Kilichobadilika magoli. Mechi zote tulikuwa tunashinda goli moja moja na wengi mlikuwa mnalalamika. Leo tumeanza tunapiga goli tatu tatu. Ndio shughuli ishaanza.
Waliokuwa wanalalamika wana Yanga au kina nani?
Waandishi wa habari leo, waandishi wa habari na wachambuzi, sijui leo mtaenda kuchambua nini?
Walikuwa wanalalamika nini?
Kwa sababu mshamaliza kwa Dube kaishiwa, Dube sio karogwa. Sasa leo sijajua watu wataenda kuongea nini.
Huko washaanza kuongea taratibu, wamesema hivi wachambuzi bwana na waandishi wa habari kwamba timu yenu pia inaruhusu sana mabao, kwa maana kila mechi ambayo mtashinda lakini lazima mtaruhusu bao.
Hiyo ndio Yanga Afrika. Hilo halina shida, mwalimu anaona. Sawa, mwalimu anaona na anakwenda anaenda kufanyia kazi. Hilo halina shaka. Hilo ondoa, bingwa ni Yanga Afrika. Kila siku naongea na nitazidi kuongea. Yanga bingwa.
Hamna wasiwasi.
Hujue hakuna uongozi mzuri unaofanya finishing jioni. Miaka yote, hata mwaka jana ligi tunapoenda kuchukua, tulivyoanza sisi watu walikuwa wanatuzomea, wanasema wanashinda mechi moja moja. Gari lilivyowaka likawaka moja kwa moja. Hii hakuna mechi ya kufungwa tena Yanga Afrika. Unakumbuka nilikwambia na narudia tena, mechi za kufungwa Yanga Afrika zimeisha. Sisi tunakwenda kwenye kushinda tu, hakuna kuzuia.
Kijana wako Katongo Mawe Kibwana katika fullback ya kushoto leo.
Nampongeza Kibwana, amekaa benchi muda mrefu, lakini leo kacheza anaonyesha kama hajakaa benchi. Haya ndio matunda ya mwalimu. Tunaona mwalimu anamuingiza Faridi Musa, Faridi Musa anacheza. Sisi ndio tunahitaji walimu kama hawa, sio walimu wanaenda kuua vipaji vya wachezaji.
Kwani kuna mwalimu alikuwa nao vipaji?
Gamondi alivyokuwa mlikuwa unamuona Faridi? Ulikuwa unamuona Kibwana Shomari?
Hapana.
Ulikuwa unamuona Duke Abuye?
Hapana.
Mwalimu tu sisi tunampongeza mwalimu kaja, mwalimu anaona kila mchezaji wa Yanga ana mchango ndani ya Yanga Afrika. Beki atacheza beki, fuadi atacheza fuadi.
Ujumbe wako sasa kwa watani ni upi?
Ujumbe wangu kwa watani nawaambia, gari lishaachia breki, wapishe barabarani. Nawaambia watani, gari lishakata breki, wapishe barabarani.
Sasa si litatumbukia baharini?
Alitumbuki barabarani. Barabara kwa barabara, barabarani hakuna bahari. Nakwambia tena, gari lishakata breki, pisha barabarani.
Pasha kwa kubaya mbele.
Hakuna kwenda kuzuia. Yeye anazo pointi zetu tatu. Hii kanayo. Iwe mvua, Iwe jua. Pointi 3 sisi anazo Simba, pointi 3 zetu za ubingwa.
Kazi yake Ateba.
Ateba na Dube, bora Dube kwa sababu Ateba akafunga 2, Dube akafunga 3. Sasa unaenda kumchagua nani?
Ana goli 5. Dube ana goli 5 Ateba.
Ana goli ngapi? Ateba ana goli 5, Dube ana ngapi?
Ana goli 3.
Tusubiri msimu wa ligi uishe, nani atakuwepo? Katika tatu, katika tano toa tatu, bado ngapi?
Bado mbili.
Bado 2. Alafu pili, Dube goli alizofunga leo hakuna penati. Huyo mnamsifia Fuadi katika goli zake, toa penati 3.
Kwa hiyo penalti zifutwe siku hizi uwanjani.
Unapata goli ngapi? Mpomela Dube atengewi penati. Mpomela Dube yeye anafunga. Si ushaelewa? Ndio maana nakwambia huyo Fuadi mnamzungumza ana penati 3. Dube hana penati. Kwa hiyo Dube usiwafananishe na mafuadi wadogo wadogo.
Wadogo wadogo kama nani?
Kama Fuadi anacheza shirikisho kombe la wanawake, unakuja kumfananisha na mtu anacheza klabu bingwa.
Shirikisho la wanawake.
Kombe la wanawake.
Ana solo.
Kombe la kina mama. Kwa sababu sisi mwaka juzi tulivyokuwa tunacheza, wao walikuwa wanaita kombe la kina mama. Kwa hiyo leo wao wanacheza kombe la kina mama. Kwa hiyo Mpomelela Dube usifananishe na mafuadi wanaocheza makombe la kina mama.
Kwa tumalize, dua imemsaidia haijamsaidia?
Dube amemsaidia umahiri wake, sio dua.
Kwa hiyo mchungaji hamna alichofanya.
Dube amemsaidia umahiri wake, sio dua, na bado ataendelea kufunga. Nakwambia mwanangu, Dube ndio top scorer nchi. Asanteni sana.